Hebu kwanza naomba tueleweshane kwamba ili uweze kunielewa vizuri katika hii mada, hebu naomba kwanza yale mambo ya timu timu tuyaweke pembeni. Najua kabisa kwamba hapa Tanzania kuna timu nyingi tu na kila mmoja ana timu yake ambayo yeye anaipenda, au sio? Kuna timu Zarina Hassani, kuna timu Hamisa Mobeto, kuna timu Wema Sepetu, kuna timu Tanasha Donna. Hizi ni timu maarufu sana hapa Tanzania na zinatawala sana hasa kule kwenye upande wa Instagram. Na nimetaja tu upande wa wanawake kwa sababu ndo leo naenda kuongelea star wa kike. Sasa that's why nimesema kwamba kuna zile timu ambazo ziko hapa Tanzania inabidi kwanza tuziweke pembeni alafu tuongelee reality, au sio? Leo tunaenda kumgusia mwanadada Hamisa Mobeto. Mwanadada huyu kwanza stylish, tunaweza tukasema anafanya kazi ya mitindo, lakini pia ni mwimbaji, anafanya kazi ya uigizaji. Zote hizo ni kazi zake au tunasema ni fani zake, au sio? Mwanadada huyu mwanzo alijikita sana katika upande wa video vixen, ambapo ndipo mwanzo wa kuonana na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ule wimbo wa Diamond Platnumz ambao ulikuwa ni remix kutoka kwa Saida Karoli, design kama huyu mrembo ni moja kati ya video ambayo aliweza kuonekana mle video hiyo ya Diamond Platnumz, na ndo kuanzia hapo uhusiano wake pamoja na Diamond Platnumz ndipo ulipoanzia, au sio? Mwanadada huyu amebahatika kuzaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye ni Dylan, mtoto wa kiume. At the same time ni mwanadada ambaye kapata jina na nyota yake imezidi kukua sana baada ya kuonekana kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao wameshatoka na Diamond Platnumz. At the same time ni binti ambaye kashazaa kabisa na Diamond Platnumz. Mwanadada huyu ni mrembo. Mwanadada huyu tuache masihala, unajua zile ya tuache masihala, ndio maana nikasema tuache kwanza mambo ya timu timu tuyaweke pembeni, alafu tuongelee reality. Mwanadada huyu ni mrembo. Mwanadada huyu anavutia, mrembo fulani hivi ambaye nimejaribu kuangalia sana kwa tiko mwili wake, hata wewe hapo unaweza ukawa unauangalia hapo kwenye skrini yako. Ni mdada ambaye yuko natural, unajua zile, ni mdada ambaye kwenye mwili wake huo wote hana tattoo, na ndo kitu ambacho nimejaribu kusurvey sana, lakini sijabahatika kukutana na tattoo aina yoyote ile. Ni tofauti kabisa na warembo wengine ambao mili zao unakuta wanazipamba kwa tattoo na vitu kama vile. Lakini pia mwanadada huyu ni mrembo na urembo wake unaonekana hata live. Unajua kuna mdada kuwa mrembo kwenye picha, unajua zile ya unajua kuna watu ambao wanapendeza sana wakipiga picha na anaonekana mrembo kwenye picha, lakini ukikutana naye live, wanadada wengine ni wazuri tu kwenye picha, lakini ukikutana naye live hivi mtume simama. Sasa huyu mwanadada yeye vyote hivyo kavimiliki, unajua zile, ni mwanadada ambaye ni mzuri kuanzia kwenye picha. At the same time kwa wale ambao wameshawahi kukutana naye Hamisa Mobeto, basi utakuwa unanielewa vizuri kwamba ni mwanadada ambaye ni mzuri hata ukikutana naye uso kwa uso, unajua zile, ni mwanadada ambaye si wa makeup sana wala si wa editing sana katika swala zima la picha, unaona zile, lakini ni mwanadada ambaye hata kwa uhalisia ni mzuri, unaona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Hamisa Mobeto ni moja kati ya wanawake ambao wanavutia sana, na kama una kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzi juzi ziliweza kutokea skendo kwamba hata Diamond Platnumz bado yuko na mwanadada huyu ambaye ni Hamisa Mobeto. Za chini chini ndo zilisemekana hivyo na ikathibitishwa kabisa kwamba design kama Mbeya wameweza kukorokochoa huku na kule, wakawakuta watu hawa wawili inasemekana wako bado kwenye mahusiano. Na ndo kitu ambacho pia nataka nikiongelee leo. Unajua Hamisa Mobeto ni moja kati ya wasichana ambao huwezi, yani kama ni mwanaume lijali basi hawezi kupita mbele yako alafu ukaacha kutamani, unajua zile. Kwa hiyo Diamond Platnumz inaweza nikasema kwamba maybe imemuia ngumu sana kwa yeye kuweza kumwacha huyu mrembo kwa sababu ya urembo wake, unajua zile. Alafu ukizingatia pia mwanadada huyu ni wanaume wengi sana ambao waga wanajaribu bahati zao, lakini design waga wanadondokea pua. Sitaki kuwataja ni wakina nane, lakini siku nyingine naweza nikawataja hata kwa majina, au sio? Sasa ni mwanadada ambaye nathibitisha kwamba 100% ni mzuri, ni mwanadada mrembo. Ukimcheki urefu wake ni wa size, unajua zile, si mfupi sana. Ni mwanadada ambaye kapanda juu kidogo, at the same time mwili wake umebalance, si wa mazoezi. Unajua kuna mwili fulani hivi ambazo zinahitaji kupunguzwa mazoezi, mara kunywa vidonge upungue, lakini mwanadada huyo yeye naturally ni mzuri, unaona. Na ukiangalia hapo ni kweli kabisa unamuona Jinsi alivyo, rangi yake ndo usiseme kabisa. Unajua kuna zile mweusi tunamuita black beauty, au sio? Lakini sasa huyu tunaweza tukasema white beauty. So check rangi yake hapo imetulia of course, na rangi hiyo nahisi watu wengi sana wanawake wengi wanakuwa wanaipenda zaidi, lakini unakuta ni changamoto kuipata, unajua zile. Kwa hiyo kama umebarikiwa hiyo rangi, basi unamshukuru Mungu. Na ukiangalia mwanadada huyu ni binti fulani ambaye anatabasamu kila wakati. Unajua Hamisa Mobetto si mtu fulani hivi wa kununa, wala si mtu fulani hivi ambaye utamkuta kamaindi, unajua. Na muda mwingi namuonaga sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti, ni mwanadada ambaye yuko happy, ni humble, yani muda wote ana furaha, unajua zile. Lakini pia kuunganisha na hilo ni kwamba mwanadada huyu amebarikiwa kupata dili mbalimbali kutokana na uzuri wake. Lakini pia amebarikiwa pia kuwa na mafollower wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua watu wengi wanampenda, watu wengi wanatamani kujua kwamba leo Hamisa Mobetto kafanya nini, lakini pia kesho anatarajia kufanya nini. At the same time ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, lakini pia anapata matangazo, deals mbalimbali. Na ndio maana ukifuatilia kama wewe ni mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, mamake siku moja mama Hamisa Mobetto alikuwa anafanyiwa interview ambapo aliweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mtoto wake kwamba mwanae ana dili nyingi, unajua zile, ana dili nyingi, dili zake ana saini kuanzia milioni 30 mpaka 50. Kwa unaweza kuona kwamba ni mwanadada ambaye pia katunukiwa kuwa na maisha mazuri, unaona, kuwa na maisha mazuri. Ukiachana na hilo pia katunukiwa uzuri wa sura, uzuri wa umbo. Ni mwanadada ambaye kabalance, tunaweza kusema hivyo, au sio? Ukiangalia kiuno chake pale kimebalance vizuri. Ukiangalia nywele zake, unajua si zile za wigi kama ambavyo wanawake wengi agwana pia, lakini mwanadada huyo yeye nywele zake ni natural, unajua zimeshuka mpaka mgongoni kama unavyomuona hapo hivi. Kwa unaweza nikasema kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz kashindwa kabisa jinsi ya kuwaacha. Kwa hiyo anaweza akawa amekausha kwamba hamuoi na nini la vitu kama vile, lakini kuachana naye kabisa kwamba asiwe na mahusiano naye unakuta ni ngumu. Kwa sababu gani? Sababu ya uzuri ambao mrembo huyo kabarikiwa. Bwana, mimi ndo story ambayo mimi leo nimeamua kukuletea hapo, na ndio maana nikasema kwamba hebu tuwekeni kwanza kando mambo ya timtimu haya na nini, ili tuelewane zaidi kwenye hii mada ya leo, unajua zile. Lakini tutakapoanza mambo ya timtimu unakuta hatuelewani vizuri. Mimi na appreciate kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ni moja kati ya wanawake ambao ni wazuri sana hapa Tanzania, ni moja kati ya wanawake wazuri sana kati ya mastaa wa kike ambao tuko nao hapa Tanzania. Huo ni mtazamo wangu wa leo. Shusha komenti yako kuhusiana na kitu ambacho nimekuletea, lakini ukisubscribe ita sound mzuka.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners